Polisi katika eneo la Runyenjes wanachunguza kisa ambapo baadhi ya wakaazi waliobugia vileo wamekuwa wakikojoa damu. Polisi walikamata mshukiwa ama washukiwa ambao waliotengeneza pombe hiyo na kupata kitita cha pesa gushi. George Maringa anaarifu zaidi.
Usije ukajidanganya kuwa hiki ni kinywaji cha kawaida, bali ni pombe. Pombe inayotengenezewa katika boma moja ya kaunti ya Embu na iliyowaacha waliobugia na madhara si haba. Kwa muda sasa, wakazi wa kijiji cha Ndagaya wamekuwa wakishuhudia vifo vya wanakijiji wenzao. Kilichowashangaza wengi ni malalamishi kuwa wanaokunywa hukojoa damu.
Enda kukojoa, nimekojoa damu, kitu ambaye kimefanana na damu. Makojo ikiisha, alafu nikojoa tena ni damu. Damu.
Mtengenezaji pombe hii huitia kwenye chupa za vinywaji vingine, jambo ambalo limewaghadhabisha watengenezaji halisi.
Leo asubuhi tulipata information kwa mtu ana counterfeit pombe yetu inaitwa Mbatiani. Yeye anatengeneza na anaweka kwa chupa ya Mbatiani. Ndio sasa tuliandamana na polisi mpaka tukaenda kwake nyumbani na tukaenda tukapata hiyo pombe iko ile anaweka kwa chupa yetu.
Polisi walimkamata mwenye nyumba na kupata lita 600 na kreti 20 za kinywaji hicho pamoja na kitita cha pesa gushi kiasi cha shilingi 380,000.
This premises is of a known man by the name Godi, and is a known illegal distributor of some brew, including one of them is Shuja and others. And he's using the same illegal business to distribute illegal brew.
Polisi wamewataka Wakenya kuwa waangalifu na vileo wanavyobugia msimu huu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya. George Maringa, KTN News.